Ninalileta tangazo kwenu ndugu wa hisani, lihusulo muongozo ulotoka kwa Manani. Wenye mengi maelezo kupunguza upinzani, tuisome Qur'ani ili tupate baraka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tumekusanyika hapa katika kambi la mkoani Simiyu. Ni kambi ambayo inahusu wanafunzi maalum kutoka katika mikoa miwili ambayo ni Simiyu na Mara. Tunaendelea na utaratibu wetu wa kuulizana maswali kuhusiana na dini tukufu, dini yetu ya Kiislamu. Nipo na wanafunzi wawili kutoka katika matawi ya mkoani Simiyu. Watajitambulisha majina yao na sehemu ambazo wanazotoka. Karibuni.
Kwa majina naitwa Abdalla Bakari, natokea tawi la Ndogo.
Kwa majina naitwa Muhammad Kineja, natokea tawi la Mwaukoli.
Karibu Bwana Abdalla na Muhammad Nyereja. Tunaanza. Makafiri walipokataliwa mbele ya mfalme wa Wabeshi walichukia sana, wakawatenga Waislamu waliobaki Maka na kuwalazimisha wakae katika bonde. Taja jina la bonde hilo.
Bonde hilo ni Shabi bin Talib.
Katika Shabi ya Abi Talib, Mtume sallallahu alaihi wasallam na waaminio walikaa kwa muda gani?
Miaka mitatu, yaani kuanzia mwaka 616 hadi mwaka 619 AD.
Kina nani waliofariki katika Shabi ya Abi Talib?
Hazrat Abi Talib na Hazrat Khadija radhiallahu anha.
Safari ya kuhamia Madina inaitwaje?
Safari ya kuhamia Madina inaitwa Hijra au Hijratul Rasul, uhamiaji wa Mtume,
Mtume sallallahu alaihi wasallam alihamia Madina akiwa na nani?
akiwa na Hazrat Abubakar.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwacha nani nyumbani kabla ya kuhama ili arudishe amana za watu aliyokabidhiwa?
Hazrat Ali radhiallahu anhu.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Hazrati Ali radhiallahu anhu afanye nini baada ya kuwapa watu amana zao?
Afike Madina, alimwambia afike Madina.
Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari ya Hijra alikaa wapi siku tatu?
Kaa katika pango liitwalo Sauli.
Pango la Thauri liko wapi?
Lipo maili 5 au kilomita 8 kaskazini mwa Maka.
Je, Mtume alifuatiliwa na makafiri wa Maka?
Na alifuatiliwa na makafiri wa Maka mpaka wakaona uso wa pango hilo.
Mahiri wa kufuata nyayo alipofika karibu na pango la Thauri alisemaje?
Alisema, nyayo zinaishia hapa, haziendi mbele.
Wakuu wa Maka walimwambia nini yule mahiri wa kufuata nyayo?
Humu hamna mtu, zipo njiwa na mayai yake na nyumba za bibi.
Hadharati Abubakar radhiallahu anhu alipowaona makafiri walipofika hadi usoni mwa pango na alikuwa anasikiliza sauti zao, aliogopa sana. Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambiaje?
La tahzan, la tahzan, inna Allaha maana, usiwe na hofu, maana Mungu yupo pamoja nasi.
Makafiri walipanga kumpa zawadi gani atakayemleta Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Ngamia 100.
Katika safari ya kuhamia Madina, Mtume sallallahu alaihi wasallam alitumia njia gani?
Alitumia njia isiyopitika kwa kawaida.
Miongoni mwa waliotaka kumtafuta, nani alimuona Mtume njiani?
Hadha Suraka bin Malik.
Suraka bin Malik alipotaka kuwakaribia Mtume na Abubakari radhiallahu anhu ili awadhuru, je, kilimtokea nini?
Farasi wake walikwama kwenye mchanga mara tatu, na alipotaka kupiga ramli walienda kinyume na matakwa yake. Hatimaye aliamua kuomba amani.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alimbashiriaje Suraka bin Malik?
Unaonaje utakapovaa bangi za dhahabu alizokuwa anavaa mfalme wa Irani?
Suraka bin Malik alikuwa Muislamu?
Hapana, hakuwa Muislamu, ila alikuja kusilimu baadaye.
Suraka bin Malik alisilimu wakati gani?
Alisilimu katika ushindi wa Maka.
Lini Suraka bin Malik alivaa bangili za dhahabu? Msicheke.
Alivaa bangili za dhahabu katika ukhalifa wa Saidina Umar.
Katika safari ya Hijra, Mtume alipumzika wapi?
Alipumzika katika mjini Kuba.
Taja umbali kutoka Madina mpaka Kuba.
Kilomita 15 na nusu.
Mjini Kuba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikaa siku ngapi?
Alikaa siku 14.
Kwa sababu gani mjini Kuba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikaa siku 14?
Alikaa kumsubiria Hazrati Ali ili waende wote Madina.
Sala ya Ijumaa ya kwanza ilisaliwa wapi?
Alisali katika Masjid Kuba.
Mji wa Madina ulikuwa unaitwaje kabla ya kuhamia Mtume?
Yasrib.
Neno Yathribu maana yake ni nini?
Mji wa ugonjwa na ugomvi.
Mtume alipohamia katika mji wa Yathribu ulianza kuitwa kwa jina gani?
Madina Rasul, mji wa Mtume.
Maana ya neno Madina tu Rasul nini?
Maana ya neno mji wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya nini katika mji wa Kuba?
Alijenga msikiti uitwao Masjidi Kuba, msikiti wa kwanza.
Eleza umbali kati ya Maka na Madina.
Kilomita 454.
Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi miaka mingapi katika mji wa Makka?
Miaka 53.
Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi miaka mingapi mji wa Makka baada ya kupata utume?
Miaka 13.
Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi miaka mingapi katika mji wa Madina?
Miaka 10.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alitumwa kwa ajili ya watu gani?
Alitumwa kwa ajili ya watu wote duniani.
Mara baada ya kuhamia Madina, Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya kazi gani?
Alijenga msikiti unaoitwa Masjidi Nabawi.
Katangaza rahamani kwa watu dunia nzima, tuisome Qur'ani ili tupate salama. Tuisome kwa makini, Qur'ani ndiyo mama. Tuisome Qur'ani ili tupate baraka. Tukisoma Qur'ani tutazipata baraka na rehema za mbinguni nyingi sana zitashuka, ziene duniani na kwa wingi kufurika. Tuisome Qur'ani ili tupate baraka. Kitabu cha Qur'ani kina nuru na miali na elimu kila fani za viwango mbalimbali, na mafundisho makini na mafao kila hali. Tuisome Qur'ani ili tupate baraka. Tusome tuwe wajuzi, tupate nyingi elimu, ili tuwe watambuzi wa fani zote muhimu. Tufanye na uvumbuzi mambo ya kitaalamu. Tuisome Qur'ani ili tupate baraka. Ninamaliza kunena, Ninawaga kwa heri, tuombe kwa Subhana atujaze kila heri, tuweze kusoma sana, kadhalika kukariri, tuisome Qur'ani ili tupate baraka. Tuisome Qur'ani ili tupate baraka.